Yes, mambo vipi? E bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. As usual, kazi yangu ni kukuletea story ambazo zimefanya vizuri, zimetrend, zimemake headline na zimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tuzungumzie hii hapa ngoma ya kwake Tanasha pamoja na Diamondplatnumz, Gere. Ngoma imezidi kufanya vizuri, imezidi kutoboa na watu wamepokea vizuri sana, na mpaka sasa hivi ngoma ya Gere ambayo ni ya kwake Tanasha akimshirikisha Diamond imefikisha views milioni 2 ndani ya siku moja. Sasa hii hapa inaingia katika rekodi ya mwanamuziki wa kike kutoka Kenya Tanasha kufikisha views milioni 2 ndani ya siku moja, lakini pia inaingia katika rekodi ya mwanamuziki wa kike kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14 Afrika, au sio bwana? Kwa hiyo Tanasha ndiyo mwanamuziki wa kike wa kwanza ambaye ameweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14. Sasa mimi nataka nikuache na swali moja. Je, kama ngoma ya Gere ya kwake Tanasha Donna aliyomshirikisha Diamondplatnumz kama ingepandishwa kwenye YouTube channel ya Tanasha Donna, unadhani angeweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14? Mimi sina cha kusema na kuachia wewe, unaweza ku drop your comment kwenye page yetu ya Instagram, lakini kwenye YouTube yetu. Mimi naitwa Mchaga OG, unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu BobSiteZ, lakini Mnyamwezi mnyama aliweza kusababisha mzigo huu kukufikia vyema vyedi, Ox Selector _Ox. This is Mchaga OG.